Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena, karibu sana siku nyingine. Kumbuka ni siku ya 24 mwezi wa Novemba, nipo katika uwanja wa Uhuru Park. Kumbuka huu ni uwanja uliokuwa umefungwa kwa muda mrefu tu, kwa sasa umeweza kufunguliwa rasmi. Ukiangalia mandhari yanapendeza. Kumbuka hii ni sehemu tu ya kuingia katika uwanja huu wa Uhuru Park, na tia gulangu gumosi gupile hadi katika uwanja huu kuweza kukuletea makala kamili kukuonyesha mandhari yalivyo, ubora uliopo katika eneo hili, maua yanavyopendeza, na ni wazi kwamba kwa sasa unaweza kunitizama kwa sasa, vijana mbalimbali wameweza kuja katika uwanja huu kujifurahisha. Ukiangalia kwa ukaribu sana, hawa ni vijana wa Gen Z, vijana ambao kati ya umri wa miaka 10 na 25 kurudi chini. Hawa ni vijana ambao wasiozidi miaka 30 ambao katika eneo hili kuweza kujifurahisha na kuweza kujinice. Kumbuka huu ni uwanja ambao unaruhusiwa kila mtu, kila jinsia, kila dini, kila mtu kuingia katika eneo hili kuanzia majira ya asubuhi mpaka saa 11 za jioni. Ukiangalia klabu ya saa 11:07 kama sijakosea, majira ya Afrika Mashariki. Kumbuka ni uwanja ambao kwa sasa umesheheni watu mbalimbali. Kumbuka hapo majira ya mchana watu walikuwa wengi sana, lakini kwa sasa watu wanazidi kujiondoa mmoja baada ya mwingine. Wahid wahid. Bwana, acha kuleta makala haya nikuonyeshe mandhari yalivyo katika uwanja huu uweze kuangalia labda kwa karibu sana. Ukiangalia mbele yangu na farasi pale, farasi mwekundu. Yule ni farasi ambaye yuko katika eneo haya kwa ajili ya biashara mbalimbali ya kubeba watoto, watu wazima, magari ya watoto pia. Ukiangalia upande wa kulia yamewekwa muziki, yana bendera ya Kenya. Kwa hiyo mandhari yanapendeza, magari aina mbalimbali ya watoto wadogo ya kuweza kuchezea. Kilichonifurahisha zaidi ni haya mandhari, maua yamepandwa miti mbalimbali na vile vile kuna mambo mbalimbali. Ukiangalia kwa karibu sana kuna kile kidude kama si kitu gani ile ya mambo yanapendeza sana. Huyu ni farasi mbele yangu, mpenzi mtazamaji wangu, ambaye yupo mbele yangu kwa sasa. Watu wanazidi kupiga picha katika maeneo haya, wale ambao wanazidi kuogelea kuna kidimbwi pia nakiangalia hapa, kidimbwi cha maji. Alafu pia wale ambao wanapenda kula bwana, mjaachwa nyuma, kuna sehemu ya kula mayai katika eneo hili. Ya ukifika sehemu hii kama unasikia njaa kidogo, utapitia sehemu kwa mantilie, baba ntilie yule, alafu ule mayai ya kwako, afu ushibe tu, mambo yako sawa, au sio bwana? Bwana, makala nakuletea kutoka uwanja huu wa Uhuru Park, ambapo shughuli mbalimbali zinaweza kuendelea kwa sasa katika uwanja huu wa Uhuru Park. Ukiangalia kuna kidimbwi cha maji ambapo mtu na mtue, watu na watue, mtu na mtue katika maeneo haya wanaweza kujifurahisha. Kwa wale ambao wametembea na wake zao wa halali, niseme hivyo labda, waweza kuja katika sehemu hii kujifurahisha, ya kupiga laps katika eneo hili kuweza kujifurahisha. Hicho ni kidimbwi cha maji. Kumbuka awali hiki kidimbwi cha maji kilikuwepo kutoka zamani, lakini kimeboreshwa tu. Kuna aina ya maboti, ukiangalia kwa karibu sana, ambao unaweza kuchukua boti hapa na mkeo au na mpenzi wako au na familia, ukajienjoy kidogo, ukajifurahisha. Naam. Na tukisonga upande wa pili, nikupatie taswira nyingine kwa sasa ni kwamba kuna ni sehemu ya watoto wa kuchezea. Kuna mtoto ambaye ana miaka 13, miaka 7, miaka 8, wameleta katika eneo hili aweze kucheza, kujifurahisha. Kumbuka huu ni uwanja wa umma, si uwanja wa mtu yote, ni uwanja ambao kila mmoja anaruhusiwa kufika katika eneo hili ili kuweza kujifurahisha na vile vile kuweza kufurahia uzuri wa kuwa Kenya, au sio bwana? Kenya mambo ni mengi sana. Kenya we are always busy. Every time we trend. Hapo kuna mnyama aina ya ngamia, wanasema anigel. Somali ndugu zangu, sio anigel wa soma. Hapo pia kuna farasi ambao anatembea kwa njia taratibu tu, mwendo wa aste aste, mwendo wa wahid wahid, mwendo wa moja moja tu, moja mbili moja mbili, anachanganya akienda zake. Bwana, huu ndio uwanja wa Uhuru Park ambao nimekuwa nikikuletea makala haya moja kwa moja ndani ya uwanja wetu wa Uhuru Park. Nipo katika karibu mkono wangu wa kulia kuna kidimbwi, upande wa kushoto kuna bonga la sehemu la watoto la kuchezea, au sio? Hapa bwana, hapa piga macho tu, angalia kama una mtoto njoo mlete Uhuru Park aweze kujifurahisha, kujienjoy, kujinice, au sio bwana? Hapa kuna migari ya watoto pia ya kuendesha. Utasikia dadi nipe niendeshe nilipie, alafu unamlipia mtu yeye anapanda anajienjoy. Hiyo bwana, gari moshi ambayo ni ya watoto ambayo inasonga taratibu sana. Ile pale inasonga pia kwa mbio, kwa mwendo wa kasi. Sehemu ya watoto ya kuchezea ndio kama hizi hapa. Bwana wabongo wa Uganda. Hey, kama angalia video bwana, uko Tanzania, uko Uganda, Kenya kuna mengi mazuri. Bwana, na kama kuna chochote ambacho utabisha baba, njoo kwenye comment niambie. Bwana, ni uongo huu. Tanzania sisi tuko na hiki na hiki. Ujisifie kidogo tuone.
Au ndio mandhari bwana, watu wengi, watu kibao, au sio bwana? Take a look, take a look, ngamia amelala huyo. Ngamia wamelala wanangojea wateja waweze kufika katika maeneo haya. Hii ndio Uhuru Park mpya ambao sasa unaweza kuiangalia. Ni ngamia na magoti manne, au sio? Amelala ngamia. Haya ndio mandhari ya Uhuru Park kwa sasa ambayo yamejengwa, yamerekebishwa, farasi mweupe, farasi wekundu, wote katika maeneo haya waweza kufurahia kweli kuenjoy. Wenye kuchora wanachora, wenye kutiwa earrings wanatia earrings. Aisee bwana, mambo huko ni bambam, au sio? Mambo mazuri hayataki haraka, au sio bwana? Wakenya mlingoja sana Uhuru Park imefungwa. Sasa bwana, ndio mandhari. Hata inaonyesha wanyama fulani hapo. Kuna kinyama nimekiona.